Bwana, tunasema asante. Siku hii tunauliza tena ukazungumze nasi. Neno lako lililo hai likapenye katika fahamu zetu, likapenye katika mioyo yetu, masikio ya rohoni na macho ya rohoni yakasikie yale ambayo unataka tusikie, na tutakapoondoka mahali hapa tuwe tofauti na vile tulivyoingia. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kanisa liseme amen. Unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Swali nitakalokuuliza asubuhi ya leo ndilo title ya message yetu. Nikikuuliza unaona nini, utasemaje? Asubuhi tumesema kwamba what do you see? Nitajaribu kuweka katika muktadha mzuri wa Kiswahili ili tuweze kuelewa kile kitu ambacho Mungu amekusudia tukifahamu. Nikikuuliza badiliko au mabadiliko ni nini, utasemaje? Badiliko au mabadiliko ni nini? Ni kitendo au mchakato ambao unasababisha kitu au hali kuwa tofauti. Tunakuwa kutokea watoto, vijana mpaka uzee. Unaona tofauti kwa wale wenye mashamba, toka unapopanda mbegu mpaka zao linapokamilika. Badiliko hutokea siku zote katika maisha yetu. Ni mchakato ambao hauepukiki. Mwanafalsafa mmoja Mgiriki alisema, anaitwa Heraclitus, kwamba Kiingereza alisema change is the only thing that remain constant. Badiliko ndo kitu pekee ambacho hakibadiliki. Kwa Kiswahili sijui kama utaelewa, lakini tunavyoendelea utafahamu. Maanake ni kwamba kila kitu katika dunia kitabadilika. Hakuna kitu utaweza kukifanya kuzuia badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa badiliko ni la kutarajiwa, saa nyingine tunaogopa mabadiliko. Na nikitoa mfano mrahisi sana asubuhi ya leo, nikamwambia mtu aliyekaa nyuma kabisa, nikamwambia njoo ukae mbele, atasita kuja, sio kwa sababu mbaya, ni kwa sababu hatupendi mabadiliko. Kwa hiyo swali lake kichwani litakuwa, kwa nini mchungaji ananiambia niende mbele? Na jambo lingine tutaliangalia asubuhi ya leo ni kitu tunaita perspective au mtazamo. Mtazamo ni hali au tabia ya kuona jambo katika hali fulani. Leo nitazungumza mtazamo wa kiungu, ambao ukiwa na mtazamo wa kiungu utaangalia mambo katika maisha yako katika mtazamo wa kibibilia. Ukiwa na mtazamo wa kiulimwengu utaangalia mambo au matatizo katika maisha yako katika mtazamo wa kiulimwengu. Swali kuu la asubuhi ya leo, kwa sababu tunajua mabadiliko yatatokea na kwa sababu tunajua mitazamo yetu itabadilika pia, kitu gani kinakushawishi uone hali yako vile unaiona? Kitu gani kinakusukuma uone hali yako vile unaiona? Ni neno la Mungu au ni mtazamo wa dunia? Na nikisema dunia siongelei ubaya kwa upande wa dhambi, naongelea hali ya kawaida ya mwanadamu. Ni kitu gani kinakusukuma kuangalia shida, kuangalia tatizo na ukalitafsiri? Ni kitu gani kinakwambia ukadirie shida na kuielewa, kuikubali au kuisolve? Msukumo na ushawishi Unatoka wapi? Leo tutasoma kutoka katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 9, na ukirudi nyuma mlango wa 8 unaona Yesu alikuwa na siku nzito kidogo. Alikuwa ametoka kumsamehe yule mwanamke aliyekamatwa katika uzinzi, ametangaza yeye ndio nuru ya ulimwengu. Wayahudi wamekasirika, wanataka kumpiga mawe lakini hawakuweza. Tunaingia mstari wa kwanza wa Yohana mlango wa 9. Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Yesu alipokuwa akipita akamuona mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi au mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi, ni huyu mtu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akawajibu, huyu mtu wala wazazi wake hawakutenda dhambi, alizaliwa kipofu ili kazi za Mungu zidhihirishwe katika maisha yake. Nimekuuliza asubuhi ya leo, unaona nini? Najua mara ya kwanza mkajiuliza mchungaji anafundisha kitu cha ajabu kidogo leo. Lakini neno la Mungu linasema mstari wa kwanza, Yesu alipokuwa akipita. Na tunajua kabisa Yesu alikuwa anatembea na watu wengi. Tunaotajwa na wanaotajwa mara nyingi ni wale 12. Yesu alipokuwa anapita, Yesu akamuona mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wakati Yesu anamwangalia yule mtu kipofu tangu kuzaliwa, wanafunzi wake 12 nao wanamwangalia yule kipofu. Kwa hiyo makundi mawili yanamwangalia mtu mmoja, yanatoa tafsiri tofauti. Yesu anamwangalia kipofu, hamuoni kama kipofu. Wanafunzi wanamwangalia kipofu, wanamuona kama kipofu na mwenye dhambi na mtu ambaye amesababisha shida yake. Mtazamo wako kuhusu maisha yako unautoa wapi? Mtazamo wako kuhusu shida au matatizo unautoa wapi? Mtazamo wako kwa watu wanaokuzunguka unautoa wapi? Yesu anasema kitu kimoja ambacho kwa kawaida hakileti maana. Anasema mstari wa 3, huyu mtu wala wazazi wake hawakutenda dhambi. Hiyo haishtui, jambo la kawaida kabisa. Lakini anaendelea kusema upofu wake una sababu. Yaani ni kama leo asubuhi Yesu akwambia wewe shida yako ina sababu. Imagine this, mimi hapo unaniambia mchungaji, mchungaji nina shida hii. Labda umeenda hospitali umeambiwa ugonjwa mmoja mbaya hata sitaki kutaja. Alafu mimi nakwambia ugonjwa wako una sababu. Haurudi tena kanisani. Sababu yule mchungaji ana roho mbaya kiasi gani? Badala ya kunihurumia na kuniombea ananiambia ugonjwa wangu una sababu. Yesu anasema hivi, alizaliwa kipofu ili kazi za Mungu zidhihirishwe katika maisha yake. Nitakaa hapa kidogo. Ni mara chache sana tunaangalia matatizo na shida zetu tukahusisha na kazi ya Mungu. Ni mara chache sana tunaangalia matatizo na shida zetu tukahusisha na muujiza na mkono wa Mungu katika maisha yetu. Ni mara nyingi sana tukiangalia matatizo na shida zetu tunahusisha moja kwa moja na kazi na nguvu za giza. Ni kweli anaweza akawa ameruhusiwa kama alivyoruhusiwa kwa Ayubu, lakini bado kuna kusudi, kwa sababu tukirudi hata kwa Ayubu, aliyeruhusu alikuwa Mungu. Shetani alikuwa na nguvu ya kumwingilia Ayubu na alipewa mpaka. Na ndio maana sasa Yesu yeye bila wasiwasi ni kama akawa anawaambia wanafunzi wake, mnachokitazama mnatazama katika macho ya nyama. Yaani alichokuwa akisema, nitasema kwa lugha mbili. Cha kwanza, alichokuwa akiwaambia wanafunzi wake, alikuwa anawaambia this problem is not a problem but a divine purpose hidden in a problem waiting for an appointed time for God's glory to be revealed. Yaani alikuwa anawaambia upofu huu si kikwazo. Linaweza likawa ni tatizo lakini si kikwazo, bali ni kusudi la kimungu lililofichwa likisubiri majira yaliyokubalika ili utukufu wa Mungu ufunuliwe katika maisha yake. Lakini hili somo halipendwi kwa Wakristo kwa sababu linahusisha kusubiri, Linahusisha imani na linahusisha ukomavu wa kiroho. Kwa hiyo cha kwanza Yesu anachokifanya, anarekebisha mtazamo wa wanafunzi. Si kawaida katika maisha tunatakiwa kuchukulia kila kitu katika face value. Kilivyo ndivyo kilivyo. Sasa hilo jambo linakwama kwa watu waliookoka. Kwa maana hii, sisi neno la Mungu linatuambia, ukisoma Wakorinto wa pili naamini mlango wa 5 mstari wa 7, tunatembea kwa imani na si kwa kuona. Sasa lile neno lina maana pana sana, kwa sababu katika maisha yetu tayari tunaambiwa adui na mpinzani wetu haonekani. Si ndio jamani? Tukisoma Efeso 6 kuanzia pale mstari wa 10, tukisoma Wakorinto wa pili mlango wa 10 kuanzia mstari wa 3, Mtume Paulo anatumika kutuambia kwamba vita vyetu sio vya mwili bali katika falme za mamlaka, si ndio? Na ndio sehemu nyingine anatuambia tukipinga kila fikra. Sasa kama shetani anaweza akashambulia fikra zetu, then maana yake hatuwezi kuchukulia kila kitu katika face value, kwa maana ya kukiangalia katika macho ya mwili na kukamilisha shida hii ilivyo ndivyo ilivyo. Nasema hivyo kwa sababu moja. Kila shambulio linalokuja katika maisha yako inabidi ulikabili kwa maombi. Mwambie mwenzako maombi. Kila shambulio linalokuja katika maisha yako. Na wakati mwingine it doesn't make any sense, kwa sababu kuna vitu sema mchungaji kisio cha kuombea. Kwa mfano nikikwambia tu jambo ambalo unaleta jambo rahisi sana, nikwambie jambo ambalo ni mabishano ya ndugu. Siku tumezaliwa watano, nitajitolea mfano mwenyewe. Labda tunagombania shamba, haijatokea, ni mfano, usije mkatoka hapa mchungaji. Lile jambo pia linahusisha maombi, kwa sababu katika face value utasema huyu fulani mbishi, huyu ndugu tumemwambia lakini ni mbishi, mtachukuana kwenda mahakamani, ni sawa, ni process za kiserikali. Lakini katika safari ya mtoto wa Mungu, jambo la kwanza ni la kuomba, kwa sababu unapoomba, Biblia inasema unamfunga mwenye nguvu. Bila kumfunga mwenye nguvu, kuna vitu hautaviweza katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya unapokutana na kikwazo, unapokutana na upinzani, inabidi uombe. Kwa sababu ukiona hapa Yesu alichokifanya, mstari wa 6, Yohana hiyo 9:6 mpaka 7, anasema baada ya kusema haya akatema mate ardhini, akatengeneza tope kwa mate na kumpaka yule kipofu. Kisha akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Siloamu maana yake ni aliyetumwa. Ndipo yule kipofu akaenda akanawa, naye akarudi akiwa anaona. Yesu katika nguvu zake, nilikuwa nasema asubuhi, Yesu katika nguvu zake kama mwana wa Mungu, ilikuwa katika uwezo wake kumponya yule kipofu pale pale, si ndio wapendwa? Lakini nikikuuliza kwa nini Yesu hakufanya hivyo, utaniambia nini? Tuseme leo ni Bible study. Mara nyingi kupata watu wengi Bible study ni kazi. Kwa manufaa ya watu ambao Bible study kwenye tunasema ile discipleship class ya tupu. Unafikiri kwa nini Yesu hakumponya yule mtu pale? Si angeweza kumponya jamani? Yule wa kwenye ile pool nyingine Bethsaida, alimwambia chukua godoro lako uende, si ndio? Lakini pale pale tu akumteremsha kwenye maji afu akamleta juu. Sasa huyu kwa nini amemwambia nenda Siloamu kanawe? Kila muujiza naomba kwa Mungu una involve hatua, mwambie mwenzako hatua. Yaani kuna vitu, kuna hatua inabidi uchukue ili upokee muujiza wako. Ukisoma bwawa la Siloamu wanasema lilikuwa ni bwawa ambalo lilikuwa lina ngazi kali kwenda chini. Wanasema steep stairs going down to the pool. Kwa hiyo Yesu alichokuwa akimwambia, na naamini wengi walikuwa wanajua, zamani ilikuwa sio kama siku hizi. Kwa hiyo unapotajiwa sehemu ya kwenda vitu ni vichache. Mimi mwenyewe nakumbuka wakati nakuwa, zamani zile tukiwa wadogo, mzee akitupeleka Bakhresa zilikuwa tatu tu, kuna Kariakoo na Upanga pale. Unazihesabu, sio kama siku hizi kila kona unanunua ice cream mpaka kwa mama nani pale kwenye kona. Na hawa zamani ilikuwa ni hivyo hivyo, wakitajiwa sehemu ya kwenda walikuwa wanaijua kabisa ile sehemu ikoje, ramani yake ikoje.
Kwa wakati anamwambia nenda Siloam, tayari ule kipofu alikuwa ameshajua pale nina kazi, kwa sababu itabidi nishuke zile ngazi, tena wanasema zilikuwa steep, nishuke mpaka chini, then nikifika chini ndo ninawe, nikishanawa nimepona, si ndio? Sasa hapo alikuwa na choice ya kumuuliza Yesu, kwani Yesu hawezi kuniponya hapa hapa? Mbona yule mama mwenye kutokwa na damu alikushika tu akapona? Mbona wengine unawafufua tu? Mbona yule mtoto wa Jairo ulisema neno tu akapona? Kwa nini mimi unanipeleka kule Yesu? Mara ngapi tunaomba maombi kulinganisha maombi yetu na wenzetu? Hatusemi hivyo Wakristo? Tunasema, mchungaji, mimi nimeoa mwaka karibu wa 7 sijapata mtoto. Lakini sasa hapo inakuja hekima ya kimungu na mapenzi yake. Kwa nini Mungu ameruhusu kilichotokea kitokee? Kwa hiyo Mungu alichotaka kwanza ni kuona imani yake huyu kipofu. Ndio maana alisema hivi, ile shida unayoiona pale ni kusudi la Mungu ambalo liko ndani yake litimie. Kwa hiyo anakwenda, ananawa, anarudi kwa Yesu mzima. Asubuhi nimekuuliza wakati tunaanza, unaona nini? Jambo la kwanza ambalo naliona kwa huyu kipofu ni utii. Sema utii. Neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22 inasema, basi kuweni watendaji wa neno wala msiwe wasikiaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu. Mstari wa 23 anasema, kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno wala hatendi kile kinachosema, yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo, na baada ya kujiona alivyo huenda zake, na mara husahau jinsi alivyo. Lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu ile iletayo uhuru, naye akaendelea kufanya bila kusahau alichosikia. Biblia inasema, bali akalitenda, atabarikiwa katika kile anachokifanya. Yaani kuna baraka nyingine zinakuja sio tu kwa kuomba, lakini kwa kutii lile neno la Mungu au kile neno la Mungu inachotaka tukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeuliza unaona nini kwa sababu hii. Unapokuwa na mwelekeo au unapokuwa na mtazamo wa kimungu, unakuwa ni mtu mwenye mwelekeo mmoja. Mwambie mwenzako mwelekeo mmoja. Yaani Kiingereza anasema one direction. Sijui kama nimetafsiri sawa mtafsiri wangu. Unakuwa na mwelekeo mmoja, yaani kule unakoelekea ni kule Mungu anakotaka uende. Lakini mtu ambaye hana mtazamo wa kimungu anakuwa mtu ambaye ana direction nyingi. Yaani hajui sehemu gani anaelekea. Kwa maana hii hajui anaamini kitu gani katika maisha yake. Kwa sababu ili uwe na mtazamo wa kimungu inabidi uwe mtu ambaye unaamini kile kitu alichokisema kwenye neno lake. Na sio tu kuamini kile alichokisema, uwe mtu ambaye unaamini na kulifanya neno lake. Naweza nikatoa tu mfano mmoja. Neno la Mungu linasemaje kuhusu kusamehe? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni, si ndio? Wengine wanasema utupe riziki, wengine wanasema utupe mkate wetu wa kila siku. Utusamee makosa yetu kama hapo hapo. Utusamee makosa yetu ina condition ya nini? Yaani sisi kusamehewa, ili tusamehewe inabidi tufanyeje? Aya. Utusamee makosa yetu kama sisi tunavyosamee wale wanaotukosea.
Maanake kama sitatii neno la Mungu linavyosema kuhusu kusamehe, maanake mimi hata niombe nitoe machozi kwa siku 40 sisamehewi. Tuko pamoja hapo? Kwa hapo tayari nakuwa sina mtazamo wa kimungu. Mtu mwenye mtazamo wa kimungu ni mtu ambaye analitii neno la Mungu. Kwa sababu mara nyingi tunafikiri mtazamo wa kimungu ni kusema vitu vya kiroho. Kusema vitu vya kiroho na kuwa mtazamo wa kimungu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana neno la Mungu linasema wengine wanasema kwa midomo yao lakini kwa matendo yao wananikana. Kwa hiyo unaona nini? Inabidi uwe mtu ambaye ni mtii wa neno la Mungu. Kwa sababu ukiwa mtii wa neno la Mungu, maana yake hata zile ahadi zake anazokuambia utazijua. Si ndio jamani? Neno la Mungu linasema ahadi zake ni ndio na amina. Sasa kama sijui ahadi zake naenda kuomba nini? Kwa sababu mara nyingi tunajisahau kwamba kwa sababu ahadi zake zimesemwa basi sihitaji kuomba. Twende tumwangalie mtu mmoja anaitwa Elia. Ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka 45. Hii ni baada ya Elia kuomba Mungu akaleta moto ukachoma madhabahu ambayo kabla ya hapo manabii wa Mabaali waliomba maombi hayo hayo na madhabahu haikuchomwa. Kwa hiyo hapa ni baada ya Elia kuomba na moto ukashuka kutoka mbinguni. Sio hivyo tu, baada ya kuwakamata wale manabii 450 wa Baali na kuwaangamiza, mstari wa 41 neno la Mungu linasema hivi: naye Elia akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Hii ilikuwa baada ya miaka 3.5 ya ukame katika Samaria. Elia anamwambia Ahabu, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Wakati ninasoma mstari wa 41 nikajiuliza ni kwa, mstari wa 41, yes, 18. Nikajiuliza ni kwa nini Elia alikuwa na ujasiri wa namna hii? Kwa sababu anapomwambia kuna sauti ya mvua baada ya miaka 3, nikasema ngoja nitafute chimbuko la imani au la ujasiri na uhakika wa Elia umetoka wapi. Mstari wa kwanza mlango wa 18 Wafalme wa Kwanza anasema, baada ya muda mrefu katika mwaka wa 3, neno la Bwana likamjia Elia kusema, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, huyu ni Mungu, na mimi nitanyesha mvua juu ya nchi. Kwa hiyo Elia akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Kuna mstari wa 3 hapa nafikiri nimeuruka. Ngoja niutafute mstari wa 3 wa Wafalme 18. Wafalme wa 18 mstari wa 3. Inafafanua vizuri zaidi mstari wa 3. Yes. Kwa hiyo Elia akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Wakati huo njaa ilikuwa kali sana katika Samaria. Na naomba usikilize huo mstari wa 3 mwishoni hapo. Wakati huo njaa ilikuwa kali sana katika Samaria. Mungu amesema, mstari wa kwanza, nenda kajionyeshe kwa Ahabu, mimi nitanyesha mvua. Elia akaenda, lakini neno la Mungu linasema kulikuwa na njaa kali katika Samaria. Hii inatuambia kwamba kulikuwa hakuna mvua, si ndio? Kulikuwa hakuna. Lakini Elia sio tu kwamba anaona mvua au anahisi, anamwambia Ayubu, anamwambia Ahabu, samani, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Unaona nini katika tatizo na shida yako? Kwa sababu angeweza kwenda akamwambia mfalme, Mungu ameniambia atanyesha mvua.
Ahabu, inuka ule kwa sababu Mungu ameniambia atafanyeje? Atanyesha mvua. Ameenda kwa Ahabu anamwambia, sikia mwamba, nenda jiandae kula, ili tatizo limeisha. Nasikia sauti ya mvua tele. Sasa huu ujasiri ameutoa wapi? Nimekuambia kulitii neno la Mungu, si ndio? Ameutoa katika mstari wa kwanza ambapo Mungu tayari amemwahidi kwamba atanyesha mvua. Kwa hiyo Ahabu akasema kama Mungu ameniahidi basi yeye atafanya. Kwa hiyo yeye ile ahadi ya Mungu akaichukua, akamwambia Ayubu, akilini mwake naamini hapo, aliniambia mimi ni Mungu muumba haya maji yanayokuja chini duniani hapa. Kwa hiyo wewe nenda kafanya mambo yako, mvua itanyesha. Watu wangapi tunaangalia maisha yetu kama alivyoangalia Eliya? Kama Mungu amesema hili jambo limeisha. Kama Mungu amesema huu ugonjwa umeisha. Kama Mungu amesema hili tatizo limeisha. Watu wangapi tunaangalia maisha yetu hivyo? Sio wengi. Kwa sababu angeweza kwenda kusema kama mimi na wewe tu, Mungu umesema utaniponya na naamini ikiwa mapenzi yako basi nitaniponya. Tunaomba tu kwa upole, tunaondoka pale tuko 50-50. Na nishasema tena, tunaomba tukisema mapenzi ya Mungu ni kama sitaki kuwa disappointed na Mungu. Kwa hiyo nitaenda kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Si kweli nataka mapenzi yake yatimizwe, lakini ni kwamba nisijisikie vibaya Mungu asipofanya. Lakini ningeweza kwenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, ulichokisema si kweli. Ndiyo. Kama umekisema ni kweli, basi nakushukuru kwa sababu umekifanya. Uone kama Mungu hajafungua milango katika shida ulionayo katika maisha yako. Kwa sababu angeweza kusema kama alivyoambiwa. Lakini hakuishia hapo. Baada ya kumwambia ainuke, mstari wa pili nasema Ahabu akainuka ili ale, wa 42, na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara 7. Mtumishi wa Eliya ananikumbusha wanafunzi wa Yesu. Eliya anaenda kumwambia, hebu kaangalie ile dalili ya muujiza ambao tunausubiri. Hebu kaangalie ule muujiza wetu tunausubiri umefika wapi. Mtumishi wake anarudi anamwambia Eliya, kwa kweli mwanangu sijaona chochote. Hapa kama hamna kitu kabisa hapa. Eliya akamwambia, sasa sikiliza, rudi. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, rudi mpaka mara ya 7. Akarudi, mstari wa 40 unasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Yaani anarudi kwa Eliya si kwa excitement. Anarudi kwa Eliya si kwa kumshukuru Mungu kwamba you know what, Eliya, ulichoniambia naona kama kinatokea. Ile jambo ambalo tulikuwa tunaliombea naona kama Mungu anajibu. Anamwambia sikiliza, nimeenda lakini yani wingu dogo. Naona labda sasa nafikiria alichokuwa anamwambia ni kama labda kesho huwezi jua Mungu anaweza akanyesha, ni mapenzi ya Mungu, labda wiki ijayo hatuwezi kujua, lakini wingu dogo sana. Eliya akamwambia sikiliza, nenda mwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Unamwona? Ai. Yaani Eliya ameona wingu dogo hapo hapo akajua, sikiliza, wingu liwe kubwa liwe dogo linahusiana na mvua. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameshaniambia mvua itanyesha, haijalishi wingu lina udogo kiasi gani, huu ndio muujiza wangu. Hebu mwambie mfalme akimbie upesi, maanake mvua inakuja. Lakini wengine sisi hapa muujiza tukiuombea ukija mdogo tunaupuuzia. Hiki sio nilichokiombea. Mshahara ni mimi, mshahara wa 100,000 mchungaji, niliomba ulinipa, uliniombea kazi lakini umeniambia 100,000 mimi siendi. Umeomba, umepata kazi, and then unaipuuzia. Zakaria anasemaje? Hebu tumwangalie Zakaria. Zakaria anatuambia, Zakaria 4:10 anasema, ni nani anayedharau siku ya mambo madogo? Kiingereza anasema vizuri, anasema don't despise the small beginnings. Nimetoa mfano asubuhi. Mungu anisamehe kama uko hapa nisikukwaze. Zamani, back in the day, zamani Dada mmoja akawa approached na kijana zamani enzi hizo. Yule dada akamkadiria yule kijana, akampima, akasema ah, date mbili wameenda tatu, akaona huyu jamaa hatuendani. Hali yake na yangu si sawa. Baada ya muda kupita, yule bwana amerudi katika mazingira tofauti sana. Wamekutana, yule jamaa wakati ule Mungu amempa kazi nzuri sana. Yaani yuko vizuri kabisa niseme. Tofauti na alivyokuwa mwanzo. Lakini shida sasa, next time anakuja kukutana na yule dada, yule jamaa karibu anaoa. Yule dada akasema alitakiwa awe mume wangu. Lakini aliona wingu dogo akalipuuzia. Elia alivyoona wingu dogo akamwambia sikiliza, mwamba akamwambie mfalme akimbie, mvua inakuja. Sasa shida ya Kristo sisi mawingu madogo tunayapuuzia. Huko huko tumekosa waume, huko huko tumekosa promotion, huko huko tumekosa scholarship. Yaani kuna vitu vingi tumeviachia kwa sababu wingu lilikuwa dogo. Sio sababu unaona mwenzako wingu lake kubwa. Kuna huyo kama mwamba Mungu alimbariki yule, kwani mimi niende na baraka hizi bwana? Na maandiko tunaweka mule. Atanipa kiwango cha kusukasukwa na nisha nini vyote tunaweka. Lakini Elia alivyoona wingu dogo akasema hapa ndo muujiza wangu upo. As long as wingu linatoa mvua, hili hili ndo nakimbia nalo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuombea siku ya leo Mungu akupe neema ya kujua muujiza wako unapokuja. Mungu akupe neema ya kujua muujiza wako unapotokea. Mungu akupe neema ya kujua moyoni mwako kwamba this is my time. Nimekuambia hivi, Yesu alipomwona yule kipofu akasema huyu shida yake ni kikwazo. Ndani ya hichi kikwazo kuna kusudi la kimungu. Lakini wanafunzi walikuwa wakiona kasoro, Yesu anaona kusudi. Kuna watu wanaona kasoro wamekuja kwako, lakini wale ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuna kazi umeipata unaona ina kasoro, lakini ile kazi ina kusudi kubwa katika maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakaa kama kasoro, lakini ndani yake Mungu anaweka kusudi ili apime imani zetu katika maisha yetu. Si Mungu atoe vitu kama pipi tu jamani. Afanye hivyo. Mimi nawatoa mfano wangu kila siku, wengine mmeusikia utauchoka. Ndio usema upesi sana leo. Mimi nilimuuliza Mungu, kwa nini nachelewa? Kwa nini nachelewa? Kwa nini nachelewa? Kwa nini nachelewa kupata mtoto? Kwa nini nachelewa? Lakini nikwambie niki fast forward baada ya kupata watoto, hata leo ukiniuliza kwa nini nitakwambia. Yaani mimi hekima ya sasa hivi ya kuwalea watoto wangu nisingekuwa nayo, ningewapata mapema. Nisingekuwa nayo. Kila siku nikiwa nao nasema hivi, Mungu wangu ningewapata ile right, nimeoa 2006, 2007 mwana huyo hapo. Kwa sababu ningekuwa na mtoto miaka 17. Nisingekuwa na hekima ya kuwalea watoto vile ambavyo Mungu ameniwezesha sasa hivi. Subira ya malezi, wenye watoto mtanielewa. Sasa tuko tofauti, unasema mchungaji, kwa wote inabidi tusubiri. Kama wewe ulichelewa, kila mtu anapata muujiza tofauti tofauti, Mungu anafanya katika maisha yetu tofauti. Kuna watu wataoa au kuolewa wakiwa 20, kuna watu wataoa au kuolewa wakiwa 35, kuna watu watapata promotion kazi ya kwanza. Yaani vitu vyetu na miujiza yetu iko tofauti. Shida ni kwamba tunapenda kulinganisha miujiza yetu na kila mtu. Na tukishalinganisha tunaanza kunungunika kwa Mungu. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini mimi sijapata? Na kibaya zaidi tunakuwa kama wanafunzi wa Yesu. Tunaona wengine wa dhambi. Swali mwambie yule jamaa. Sasa mtu anakuwaje na dhambi toka tumboni? Hapo tuanzie hapo taratibu. Alafu katika hilo kundi walikuwa wanamsema yule jamani mwenye dhambi. Kumbuka hapo hata Yuda aliongea. Si ndio? Tomaso aliongea. Petro aliambia rudi nyuma yangu shetani aliongea. Lakini wao ndo wa kwanza, kosa lake kipofu. Lakini sasa shida saa nyingine si watu wanasema, ni sisi wenyewe tunajiambia. Yaani sisi wenyewe tunajiambia. Ndio maana nimekuuliza unaona nini? Hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha ya mwanadamu kama kitu tunaita taswira. Kiingereza nakaa vizuri zaidi, image. Leo ningekuja hapa mchungaji wenu, hizi nguo napendaga kuzivaa, nikavaa hii hapa, lakini shati la juu likawa la manjano.
Msingeweza kunisikiliza vizuri, si ndio? Wengine mngemtumia mama pastor text, hivi pastor alivyoamka leo asubuhi kitu gani kimemtokea? Image is everything kwa sisi wanadamu, si ndio? Hakuna mtu atataka kutoka bila kuchana nywele, bila kupiga mswaki. At least ndio maana tuna vioo, tunajiangalia tulivyo ili tuwe watu. Lakini shida si hii image inaizungumzia sisi kuvaa kutoka nje. Inside you, ndani yako. Nani anakuambia wewe ni nani? Kibaya unakuta tumesikiliza dunia ikituambia sisi ni nani. Na nikisema dunia siongelei dunia wenye dhambi, dunia kwa maana ya mtazamo wetu wa kidunia. Tunajiangalia sisi kama duni. Tunajiangalia sisi kwamba shida zetu ni makosa yetu. Wewe sio jumla ya makosa yako. Kama ungekuwa jumla ya makosa yako, Petro asingehubiri, mhubiri wa kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa Petro amemkana Yesu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na wengi wetu hapa najua hujawahi kumkana Yesu hata mara moja. Unajua kumkana Yesu mara yake nini? Ni kusema mimi simjui, mimi sijaokoka. Mtu Geoffrey anakutana naye kazini, Geoffrey nakuona unasali Hope City. Mimi siendagi Hope City. Ile sio kanisa langu kabisa. Ya, amemkana Yesu mara tatu, still Yesu akamfuata wa kwanza baada ya kufufuka. Unajua ndio mwanafunzi pekee anatajwa. Alienda akaona wengine na Petro. Kwa sababu alijua huzuni na simanzi Petro aliyokuwa nao katika maisha yake. Lakini si shetani anatuambia wewe ni jumla ya makosa yako. Na ukiambiwa ni jumla ya makosa yako unasikiliza. Na ukisikiliza tena nakupenda akuweke hapo hapo. Hebu ngoja nikurudishe mwanzo. Mwambie mwenzako turudi mwanzo. Nimependa nisome Mwanzo kwa sababu mara nyingi sana tunaangalia vitabu vya awali kwenye Biblia kama vitabu ambavyo hatuvihitaji sana. Neno la Mungu linasemaje Mwanzo 1:26 mpaka 27? Linasema hivi: ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mwambie mwenzako wakatawale. Kwa hiyo wewe umeumbwa kufanya nini? Unaona hata kuamini tunapata shida. Yaani nimekusomea andiko alafu unaogopa kusema. Umeona shetani alivyotukamata? Wewe umeumbwa kufanya nini? Na usiti mwaka wetu ni wa kufanyaje? Wa kutawala. Haya, tuendelee. Anasema hivi, tufanye mtu kwa mfano wetu, hakuishia hapo, na kwa sura yetu, wakatawale. Wakatawale wapi? Juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote. Keyword, dunia, na juu ya viumbe vyote watambaao juu ya nchi. Mstari wa 27. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu, anarudia tena sasa, kwa mfano wake mwenyewe. Anarudia mara nyingine tena, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Napenda sana hapa mwisho, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Yaani Mungu toka mwanzo akasema sibagui, uwe mwanamke uwe mwanaume, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Na sio tu sura ya Mungu, mwanaume na mwanamke umeumbwa kutawala vitu vilivyoumbwa na vinavyotambaa, sio tu Tanzania, Biblia inasema dunia yote. Muangalie Justina kwa kusudi, tutatoa ushuhuda siku nyingine. Dunia yote. Lakini mara nyingi tunapata shida kuamini. Angalia Yesu, mahubiri yake na mafundisho yake yote, hakuna siku Yesu amegusa ile andiko. Hakuna siku Yesu ameligusa ile andiko. Lakini katika msingi wa Ukristo wetu na wa kumwamini Mungu, tunaliangalia kama neno tu la uumbaji wa Mungu. Mungu aliumba dunia, Mungu akaumba sayari, Mungu akaumba galaxies. Leo nikaa naangalia moja ya picha mpya kabisa za Jupiter. Wanasema hii ndio picha clear kuliko zote ambazo zimewahi kupigwa. Nzuri sana inaonekana. Tunaangalia katika uumbaji na sayari na tunaishia hapo. Lakini hatuangalii uumbaji wetu sisi wenyewe. Tunaangalia wanyama. Nilienda Manyara na familia miaka mingi imepita kidogo.
Namuona tembo kama hapa na pale, yani nashangaa kwenye bonde lile. It's a beautiful place. Naangalia wanyama navyowastaajabia, lakini sija kujistaajabia hivyo mimi hata siku moja. Kweli sikutanii. Ushakwenda kwenye kioo ukajiangalia ukasema, "Ah, I say mimi niko fresh." Siongelei sura, sura wewe utaamua wewe na mwenyewe. Mimi naongelea wewe kama wewe ndani yako. Yaani ule ujasiri, zile nguvu za kiungu, si ndio jamani? Yaani maamuzi yako, msukumo wako wa kutenda, vile vitu ambavyo vinakufanya uwe wewe, kumove, kuamua, kuishi, kukataa, kusema ndio, kusema hapana, kukua kiroho. Yaani ile misingi yako wewe kama mwanadamu wa Kikristo. Ushawahi kufika pale ukaangalia ukasema hivi, Mungu umenipendelea kiasi gani kuniumba hivi? Hujawahi kumuuliza Mungu? Mimi nimewahi. Na nikamshukuru Mungu kwa sababu nikwambie kitu. Kuna wakati unachukua maamuzi sahihi, sio wakati wote unafanya maamuzi sahihi. Kuna wakati unachukua maamuzi sahihi na unajiuliza, hapa niliwezaje? Naambia Mungu, sina la kusema, ila nasema asante. Unaona nini unapoangalia maisha yako? Unaona nini unapoangalia siku mbaya kabisa uliokwama? Nimekuuliza swali asubuhi leo. Ni mara chache sana siku zile mbaya kabisa, wazungu wanatumia neno zuri, the bad day of your life, ukaulizwa na mtu wako wa karibu kabisa habari yako, ukasema nzuri, kwa kumaanisha. How many times unafanya, yani mwanangu leo katika, yani bora tu umeniuliza. Kwanza hebu tukae, chukua kiti hapo. Unaanza kumsimulia siku ilivyo. Sasa ni clarify hapo kabla hujasema mchungaji amekuwa kiroho kupitiliza. Kuna wakati kweli inabidi tufunguke, kwa sababu unaweza ukapata msaada, si ndio jamani? Namaanisha kuna wakati inabidi tufunguke, unaweza ukapata mtu akakwambia jambo zuri, akaomba na wewe. Lakini kuna wakati pia inabidi maneno yetu yaumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati na kuna siku na Roho wa Mungu atakuongoza. Siku ambayo umepigika, siku ambayo shetani amekudhulumu na kukuonea, unaulizwa Neema, habari yako? Unasema I'm blessed and highly favored. Na unajua kabisa siku hiyo, I don't feel like it. Lakini mdomo wangu uta create favor ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Eliya anamwambia Ahabu akimbie, mvua isimzuie. Labda nikuulize tunapomaliza siku ya leo, kitu gani kinakuongoza kuangalia vikwazo, kuangalia challenges, kuangalia magumu unayopitia katika mtazamo wa kimungu? Kitu gani kinakuongoza? Luka, naamini ilikuwa Luka 19 mstari wa 9, kama nitakuwa nimekosea mtanisamehe. Inasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Nataka niende kwenye la tofauti kidogo. Tunajua kwenye ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, hapo tunajua. Nataka kwenye kuona hapo. Mara ngapi tunataka kuona the way Mungu anataka tuone? Mara ngapi ushawahi kuomba kusema, Mungu nataka nione maisha yangu kwa maana ya ushindi, kwa maana ya mapambano ya ushindi. Nataka nijione mshindi katika maisha yangu. Kama wewe unavyoniona mimi mshindi, na neno la Mungu linatuita sisi ni washindi zaidi ya washindi, si ndio? Kama Mungu anavyotuita sisi washindi, mara ngapi umesema Mungu ninataka nijione mshindi? How many times umeshawahi kuomba hayo maombi? Kwa sababu huyu bwana nataka nimsome kidogo asubuhi nikirudi kwa huyu kipofu.
Ukirudi kwenye Yohana 9 mstari wa 8, majirani zake na wale wote waliokuwa wamemuona, neno la Mungu linasema hapo awali akiombaomba, wakaanza kuuliza, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi akiombaomba? Umelisikia hili swali? Si yule, maana yake ameshabadilika, si ndio? Come on somebody. Yaani alivyokuwa sivyo alivyo. Come on somebody. Lakini walivyomwona mara ya kwanza alikuwa kipofu na mwenye dhambi. Wanasema huyu sasa si yule aliyekuwa akiombaomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema siye, bali wamefanana. Napenda sana Biblia. Lakini yeye akamwambia mimi ndiye. Unaona hata ameshabadilika. Sasa huyu si tu kwamba amebadilika kwa sababu anaona. Kumbuka kuna wakoma 12, 10 walienda kuombewa. Yesu aliwaombea. Wangapi walirudi kwa Yesu? Si ndio? Kanisa. Hii Bible study inabidi tuipige sana. Wangapi walirudi kwa Yesu? Mmoja, si ndio? Kwa hiyo wale 9 walikuwa na mtazamo ule ule wa duniani. Naamini walikuwa wamerudi kwenye mambo yao yale yale ya zamani. Ila huyu kwanza alirudi mwenyewe kwa Yesu. Lakini si tu kwa Yesu, ukisoma, ndio maana nimwambia tukirudi nyumbani inabidi usome tena mlango wa 9. Alirudi hekaluni. Yaani alikuwa amebadilishwa tu sio macho ya nje, lakini amebadilishwa macho ya rohoni. Na ndio maana sasa sisi wengine tunaomba vibaya na hatupewi kwa sababu tunataka tu badiliko la nje. Okay. Hapo kidogo nitatupiwa mawe kanisani. Yaani vile vitu ambavyo ni vya nje vya kushikika ndio tunataka vibadilishwe. Lakini kama kuna vitu vya ndani vya kubadilishwa, hivyo sio shida. Hivyo nitajitahidi mchungaji, naenda kanisani, naenda kanisani. Unaambia kabisa Mungu naenda kanisani, naomba, tulifunga juzi, hivi viko sawa, nipe hivi vingine vya nje kwanza. Sasa Mungu afanyagi hivyo hata siku moja. Mungu anatoa baraka ya mwili na ya rohoni. Na mara nyingi anatoa ya rohoni kwanza, ili unapopata ya mwili uweze kuimudu. Anawaambia mimi ndiye. Alafu mstari wa 10 wakamuuliza, basi macho yako yalifumbuliwaje? Akawajibu, yule mtu aitwaye Yesu alitengeneza tope, sikia, akanipaka machoni mwangu, naye akaniambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Ndipo nikanawa nikapata kuona. Umesikia alichowaambia? Mara ngapi wewe Mungu anakutendea muujiza? Ulipataje kazi? Nilienda, unajua tulikuwa 10, mchungaji akaomba nikapata kazi. Huyu amesema process na mchakato mzima wa muujiza wake. Yaani maana yake Mungu amemgusa so much mpaka huyu sasa amekuwa mshuhudiaji wa neno la Mungu. Kwa sababu ilikuwa ni rahisi kusema tu Yesu amenifungua macho namshukuru nimepona. Lakini akasema the whole process. Akasema the whole process. Yaani maana yake alikuwa akiwaambia ni jinsi gani Yesu amefanya kitu cha tofauti katika maisha yake. Sitaki kwenda kwenye malumbano ya yeye na Mafarisayo, lakini nataka ni focus kwenye maisha yake, kwa sababu tunapoanza kumuona tunamuona mtu ambaye kwanza hatukusikia hata sauti yake, hatukusikia hata akiongea, lakini tunamuona mtu ambaye anakuwa described kama kipofu na mwenye dhambi. Yesu anamuona kama mtu mwenye kusudi na utukufu wa Mungu uko ndani yake. Wewe ambaye uko hapa siku ya leo na kile kitu ambacho kinakusibu au kukusumbua, unaona kusudi la Mungu na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Na mara nyingi nikisema hivi tunafikiri naongelea wokovu. Unaweza ukawa umeokoka kabisa, unampenda Mungu. Unaweza ukawa umeokoka, unajitoa. Lakini nauliza kama kuna kikwazo katika maisha yako, au umekuwa defined kutokana na shida yako, au umekuwa defined kutokana na mjumuisho wa matatizo yako. Umeshawahi kujiuliza katika hichi kitu kigumu unachokipitia kuna kusudi na utukufu wa Mungu ambao unasubiri majira yake kufunuliwa? Unaona nini kwenye maisha yako?
Unaona nini kwenye maisha ya watoto wako? Unaona nini kwenye mipango yako? Unaona nini kwenye taifa la Tanzania? Ndio maana mara nyingi sana kwa watu ambao wanaona kimungu, ukiongea vitu vingine unaonekana kama, neno la Kiswahili sijui kama nitalipata zuri, unaonekana kama ni ukichaa. Ukisema naona taifa la Tanzania kuja kuwa taifa nuru katika Afrika, wanasema mwanangu, hujaijua bongo wewe. Unajua bongo wewe? Hujajua bongo wewe. Inaweza kuwa statement ya kweli, kwa sababu yule kipofu kweli alikuwa nini? Kipofu alikuwa. Lakini Yesu anasema pamoja na kwamba maisha au hali ya nje inaonekana ilivyo, ile hali ni kikwazo, lakini si kikwazo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitaka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba Mungu akupe neema ya kuona ukuu wake katika maisha yako. Hata kama ni muujiza au kama ni dalili ya muujiza katika maisha yako, Mungu akupe neema ya kuiona. Mungu akupe neema ya kukimbilia muujiza na ukasema, Mungu, naona muujiza wangu kama mkono. Ninaamini umefanya. Katika jina la Yesu ninaamini umenipa. Katika jina la Yesu ninaamini nimeongezeka. Katika jina la Yesu ninaamini nimeponywa. Katika jina la Yesu ninaamini nimekuwa promoted. Katika jina la Yesu ninaamini nimekuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Vile unavyoona maisha yako, vile unavyoona changamoto za kila mara au tatizo sugu, sivyo Mungu anavyoangalia. Inaweza ikawa ni tatizo sugu, inaweza likawa ni tatizo kubwa, sivyo Mungu anavyoangalia. Mungu akakupe neema ya kuangalia yeye anavyoangalia. Mungu akupe neema ya kuangalia tatizo katika macho yake, sugu kubwa la kuumiza katika macho yake, ukiamini kabisa kwamba Mungu ana upendo kwa maisha yako, upendo uliopitiliza. Anasema katika kitabu cha Maombolezo, Mungu hapendi kumtesa mwanadamu. Shetani anataka uone kama husikiwi, maombi yako hayasikiwi. Shetani anataka uone au ujione kama ndivyo itakavyokuwa, hakuna kitu kitakachobadilika. Lakini Mungu anataka uone kusudi la kikwazo, na kwamba kwa mapenzi na neema na rehema yake, kwa wakati na majira atakayoyachagua, atakutokea, akuponye, akufungue, akuimarishe, akusimamishe kwa utukufu wa jina lake.